Mambo vipi Shampuz Media?
Poa poa bro, poa poa bro.
Uko chonjo bro?
Wewe unakula, mimi sili.
Okay, hata hauruhusiwi kula bro.
Sawa bana.
Kukula utakula mbinguni.
By the way, kwa event sisi haturuhusiwi kukula na watu. Tunakulanga special makamerameni.
Eh, mnakula special. So bro, mi najua msee anaweza fanya kazi kwa bei nafuu. Shampuz Media.
Ah, bei nafuu. Ehe, twende hiyo bei.
Tunaweza fanya, mi najua mtu kwa sababu mi nimepeana bei ya 100,000. Sasa mtu anasema kuna mtu anajua anaweza fanya kazi. Ishai kufikia hivi?
Na ishanifikia mara ngapi sana. Jamaa wanakuja nakwambia ati unajua budget haikuwa vizuri. Nini nini. Lakini chakula, bango ilikuwa ilipiwa 70,000 ililipiwa.
Seven.
Haya, chakula 80,000. Viti na hata sila tu mara atasimama zimeshalipiwa. Lakini ikifika kule kwa production kwa kamera, ah, budget ilinyonga. Mara nyingi sana.
Maybe tukio lenye lishawahi kukutokea. Kama kuna story fulani hapo.
Aha.
Nilisikia sikia tu kwa hivyo mtani mtani. Msa akasema, "Oh, bibi harusi sasa huyo."
Bibi harusi.
Akasema, "Oh, ni ilikuwa pete niletewe na drone."
Umenikumbusha kisanga fulani cha madha fulani. Harusi nyingine nilifanya.
I hope I view hii video, lakini okay.
Ah, shauri yake hata yeye anajua ni ukweli. Nimeenda kushoot video alafu harusi. Nimekwambia, oya, niko na package kadhaa. Hii package ni kuna package ziko na drone, kuna package haina drone. Unaona? Hii package iko na drone, hii package haina drone. Haya, akachukua yenye haina drone. Tukaenda, mimi ikafika siku ya harusi. Siku ya harusi mimi nikaingia uwanja. Nimeingia uwanja, nimeenda kushoot. Tunashoot shoot alafu ndo ninaona. Vipi drone? Yaani, vipi drone? Wajua mimi sina wanaitanga wale wasichana wa kuleta drone wale. Ah, pete wakati wanaimba hivi, sijui wanaita waje. Sijui ni peti ama ni bride nini, inaitwaje?
Tule tutoto tudogo tule.
Inaitwaje?
Au au. Tutumie tu au au.
Ah, petty boys. Yaani petty boys. Ah, si petty girl ama ni nini hiyo. Nikamwambia akasema tena. Nikamwambia basi ulichagua nini? Wewe ulichagua package ya nini?
Nyingine.
Si ndio na I told you na nikamwambia si package.
Jamaa tufike bei. Kama unajua mtu anaweza fanya kazi kwa bei nafuu bana, wewe mchukue tu huyo basi eh.
Sasa mchukue huko. Sasa itakuwaje? Sasa itakuwaje? Sasa tutafanya aje? Nikamwambia wewe ulichukua hii package. Tulisumbuana sana bana. Hawa watu ukichukua package fulani ujue hii haina hii, lakini wewe unachukua package ya bei rahisi.
Kama ufiki bei haufiki bei.
Unachukua package ya bei rahisi alafu unataka movie itoke kama telenovela. Na umelipa 50.
Oh. Kaeni huko.